Hii ni hatua kubwa sana kwa mwanamuziki kama Harmonize kuwa na studio ya kisasa na bora kama hii.
Okay.
Ni hatua kubwa sana. Tumeona malegend kibao, wanamuziki kibao ambao wamefanya muziki kwa mafanikio makubwa, wameshindwa kuwa na studio kama aliyokuwa nayo Harmonize.
Hivi shida ilikuwa ni nini?
Hatujui bata sana sijui. Sasa Konde wanamuita ni mzee wa nyashi, lakini anapiga maendeleo.
Unaweza kuwa mzee wa nyashi lakini
Konde mzee wa nyashi, Konde mzee wa nyashi, anaingiza magari mapya. Konde mzee wa nyashi, Konde mzee wa nyashi, studio mpya. Ndio nakwambia kuna wengine ni mabigi, wengine ni making, hawana studio kama hii.
Wapo hao.
Wapo.
Hivi wameona?
Kwa nini wasione? Na Mwamba kashare. Konde Music Worldwide ni studio ya kwanza kabisa.
Konde Music Worldwide.
Worldwide ni studio number 1. Studio number 2 ni Next Level Music.
Hiyo namba 2 hiyo.
Hiyo namba 2. Studio number 3 ni WCB Wasafi.
Imeshika nafasi ya 3.
Ya tatu.
Kwa nini?
Next Level Music na Konde Gang wamefanya mapinduzi makubwa.
Okay.
Alafu inakuja Kings Music.
Hiyo namba 4.
Kabla Kings Music inakuja Puto Republic.
Pluto.
Puto Republic. Alafu baada ya Puto Republic namba 5 ndo Kings Music. Yeah. Kama kuna mtu hataki, yeye atiririshe comment, atoe maoni yake.
Wakupinga wapo.
Wapo hawakosekani, atoe maoni yake, atiririshe comment.
Pimbi umevurugwa wewe.
Asikulazimishi uamini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni Mr. Pimbi aka mzee wa fact, mzee wa kunyoosha, au sio? Mwaka mpya umeanza, nadhani jana niliona Mr. Pimbi ulionyesha aina ya kiduku. Nikasema mwamba sasa hivi amekuja na kijogoo. Hebu tuone kwanza kiduku chako. Tukione kwanza kiduku.
Hamna bana, nywele nimezifinya finya kidogo, nitakuja kukuonyesha siku.
Style ya mwaka mpya.
Mwaka mpya na mambo mapya.
Wanasema bwana mwaka mpya unavyoanza basi na mambo fulani huwa yana change, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Harakati vipi lakini?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri, harakati zinaendelea, upambanaji kama kawaida, mwaka mpya na mambo mapya.
Au sio?
Kabisa.
Kitu gani ambacho umeona cha tofauti mwaka huu? Yaani japo tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka. Kwenye upande wa muziki lakini.
Kwenye upande wa muziki kitu nilichoona cha tofauti, naona Konde Boy ameufungua mwaka tofauti, ameufungua na muonekano mpya kabisa.
Asake wa Nigeria.
Asake wa Nigeria. Sasa huyu itabidi tumwite Asake wa Tandahimba.
Okay, Asake wa Tandahimba.
Tumwite Asake wa Tandahimba.
Hilo sawa sawa.
Kwa hiyo nimeona Konde ameufungua na muonekano mpya. Actually kwangu mimi naona yuko fresh, yuko good, yuko good.
Okay, sawa.
Yeah.
Bwana, jana tuliona mwanamuziki Harmonize bwana aliamua kupost bwana studio mpya. Studio moja amazing kweli kweli. Mwamba akajipanga kama alivyosema ama alivyoahidi kwa mashabiki zake na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba huu mwaka ni mwaka wa tuzo za kila aina zitakuja kwenye mjengo wa Konde Gang, na tumeona ameanza kuonyesha studio kwamba jamani, ngoma ambazo zinakwenda kuleta tuzo za kila aina zitatoka hapa, zitatoka humu humu ndani.
Kabisa.
Kwanza ulionaje namna ile studio ya Harmonize alivyopost pale, akaandika pale chini akasema kwamba B-boy, B-boy, B-boy beat, yule producer wake B-boy, kwamba hapa ndo ofisini hapa, ngoma zote zitakuwa zinatoka hapa.
Producer wake Boy.
Ulionaje kwanza namna ofisi ilivyofunguliwa?
Ile ni balaa ile.
Ni balaa
Ile ni balaa, ile ni balaa, ni hatari kubwa sana.
hatari sana.
Kiukweli, kutoka katika ufungu wa moyo wangu, bila kinyongo, bila mgagasiko wowote, ile ndio studio bora Afrika Mashariki.
Studio bora.
Studio ya Harmonize ndiyo studio bora Afrika Mashariki. Ukiangalia namna ilivyo, mimi najua kuna Next Level Music, najua kuna Wasafi Record Label, kuna ni Jupiter ile ya Stukizi, Puto, kuna Puto, lakini I'm telling you, Konde Music Worldwide ni the best kwa sasa, mpaka sasa kwangu mimi, kwa maoni yangu Mr.
Ya ile Pluto.
Pimbi, yes, naona ndio studio bora.
For your opinion.
Ukiangalia equipment, ukiangalia muonekano wa studio na kila kitu, yani Harmonize ameitengeneza studio kisasa. And I think kwa Za chini chini.
Za chini hizo.
Za chini kabisa ya carpet. Ile studio ni zaidi ya milioni 700 na kuendelea.
Ati?
Ile studio ya Konde Boy.
Umeshapenyezewa ni?
Ah, mimi tena mzee wa nyepesi nyepesi. Ile studio naambiwa za chini ya carpet milioni 700 na kuendelea.
Zimedondoka pale.
Mpaka inakamilika, unaona imeisha vile.
Milioni 700.
Yes, na lengo mimi nilipata kumuuliza Harmonize.
Ulimuuliza?
Nilimuuliza, nikaambia kwa nini umetengeneza studio ya gharama kiasi hiki? Akaniambia Mr. Pimbi, niliwaahidi wa Tanzania kwamba mwaka 2025, 2026 ni mwaka ambao mimi natakiwa nilete tuzo za BET Awards na tuzo za Grammy. Sasa naletaje tuzo za BET Awards na tuzo za Grammy alafu studio inakuwa ya kawaida?
Sawa sawa.
Lazima nionyeshe utofauti.
Sehemu ambako yani ngoma zinanyooshwa.
Ngoma zinanyoshwa, lazima panyooshwe pakae sawa. Kwa hiyo Konde akasema mimi naanza na studio.
Sawa sawa.
Mahala ambapo panapikwa ngoma zinakwenda kushindana, lazima pawe expensive.
Okay.
Lazima pawe pa kisasa. Vyombo lazima viwe latest. Mimi Harmonize ameniambia vile vyombo vyote ni latest. Afrika Mashariki mpaka Afrika Mashariki na Kati hakuna mwenye vyombo vile vya studio ambavyo ni latest.
Latest.
Vyombo mtu anaweza akawa navyo vya namna ile, lakini sio latest.
Okay, kwa hiyo kuwa navyo sio shida.
Sio shida. Latest.
Ndio hapo sasa.
Hapo sasa ndio kuna changamoto.
Okay.
Kwa hiyo Konde vyombo vyake ni latest.
Toleo jipya kabisa.
Jipya kabisa 2025.
Na Okay.
Toleo jipya 2000 na ndio Konde Boy anavyo.
Okay.
Kwa hiyo Konde akaniambia sasa nataka nianze kuboresha kwanza studio. Manake ili ufanye mziki mzuri na ufanye kila kitu kizuri, wimbo mkali, mashairi makali, unahitaji utulivu. Utulivu unaupataje? Akaniambia Pimbi, utulivu unaupata kupitia studio yangu mwenyewe.
Sawa sawa.
Mambo ya kwenda kurekodi kwa mtu anakupa ratiba. Wewe una vibe saa 8 ya usiku, yeye anakupa ratiba kwamba njoo saa 2 kesho. Leo nina ratiba, nimepumzika, niko hivi, niko na msanii fulani, sitaki hizo habari.
Okay.
Akaniambia Pimbi, nataka nikiamka saa 8 ya usiku nina vibe, nina melody, nina idea na naingia studio.
Sawa. Lakini baada ya Harmonize bwana kupost hiyo clip ya studio, Harmonize ameandika hapa chini anasema kwamba more superstar. Unaelewa? 2025. Halafu akasema kwamba more hits, akaweka fire. Lakini pia akasema kwamba new room Konde Gang, akamalizia na alama ya dola. Mwamba anasema kwamba more superstar. Huyo ndo Konde Boy.
Huyo ni Konde Boy jeshi.
Alichoandika hapo chini.
More superstar. More dollar. More money.
More money. Sawa. Lakini kuna wengine ambao wameamua kumkosoa Harmonize kwamba Harmonize bwana, hizo ni tambo si na nini, hapo penyewe umepanga si na nini. Unavyoona hizi comment, watu wanapinga namna mafanikio ya Harmonize yanavyokwenda. Unapata picha gani kwenye akili yako?
Kwanza mimi hawa watu wa hivyo wanishughulishi kwa sababu kuna watu wameumbwa kuja kupinga tu.
Wani kupinga tu.
Yaani wao ni kupinga, ufanye kitu kizuri, ufanye kitu kibaya, wao wameumbwa kuja kupinga tu.
Sio yako hiyo.
Sio yako. Haya, wewe kwako iko wapi? Haya, mwenzio kapanga, wewe fedha ya kupanga hapo alipopanga unayo? Unamnyoshaje kidole mtu ambaye amekuzidi maisha? Usimnyoshee kidole mtu ambaye amekuzidi kila kitu, kakuzidi maisha, kakuzidi umaarufu, kakuzidi kila kitu, bado kuna mtu kakaa anamkosoa Konde Boy. Mimi nadhani Harmonize asisikilize hizo filimbi za nje. Yeye afanye kile kitu ambacho anahisi hiki ni kitu sahihi kwake na maisha yake kwa ujumla. Hii ni hatua kubwa sana kwa mwanamuziki kama Harmonize kuwa na studio ya kisasa na bora kama hii.
Okay.
Ni hatua kubwa sana. Tumeona malegend kibao, wanamuziki kibao ambao wamefanya muziki kwa mafanikio makubwa, wameshindwa kuwa na studio kama aliyokuwa nayo Harmonize.
Hivi shida ilikuwa ni nini?
Hatujui. Bata sana sijui. Sasa Konde wanamuita ni mzee wa nyashi, lakini anapiga maendeleo.
Unaweza kuwa mzee wa nyashi lakini
Konde mzee wa nyashi, Konde mzee wa nyashi, anaingiza magari mapya. Konde mzee wa nyashi, Konde mzee wa nyashi, studio mpya. Konde mzee wa nyashi, Konde mzee wa nyashi, mjengo mpya tena Masaki.
Niliona pia hata Tanasha Donna alimuita Alimuita nadhani si mzee wa nyasi sijui Tanasha Donna.
Mzee wa nyasi.
Na wengi wanavyoona Harmonize labda napenda sana mademu si na nini, wanadhani labda mwamba pesa zake zinaishia huko kwa mademu. Kumbe mwamba anafanya maendeleo.
Kila kitu kinaenda na bajeti. Mimi najua Harmonize ana bajeti kila kitu. Kwa sababu kusema na ukweli hakuna mtu asiyeingia kwenye mahusiano. Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano asitoe shilingi hata moja?
We, wapo.
Hayupo. Haiwezekani. Yaani mwanamke msimnunulie hata bigiji, usimnunulie hata kitenge, haiwezekani.
Okay.
Kwa bajeti ya mwanamke huwa ipo unapozaliwa tu, unapokuwa tayari wewe ni mwanaume kamilifu, bajeti ya mwanamke lazima iwepo katika maisha yako.
Sawa sawa.
Yes. Ni namna tu wewe mwenyewe kujibalance, ujue hii itaenda kwa ajili ya mwanamke, hii itaenda kwa ajili ya maendeleo yangu, hii itaenda kwenye maisha yangu, hii itaenda huku, itaenda kwa ajili ya zoo na vitu vingine.
Okay.
Mimi nampongeza sana Harmonize. Sana sana, ni studio bora. Nakwambia ni studio bora. Kuna wengine ni mabig, wengine ni making, hawana studio kama ile.
Kwenye ubigi na ukingi hapo zimeingiaje hizo?
Ndio nakwambia kuna wengine ni mabig, wengine ni making, hawana studio kama ile.
Wapo hao.
Wapo.
Hivi wameona?
Kwa nini wasione? Na Mwamba kashare. Kwa nini wasione na Mwamba kashare?
Ngoja, Big ameona hajaona?
Wameona wote.
Kwa hiyo kuna Big, kuna huyu nani, kuna Big, kuna Big King.
Kuna king.
Wameona.
Wameona.
Hivi huenda umepata picha yoyote hapa?
Wamejifunza. Wamejifunza kitu kikubwa kwamba kijana kwa kumbe anapambana. Wameona kwamba huyu kijana anapambana.
Okay.
Ni jambo jema na ni maendeleo makubwa sana kwenye muziki wetu. Lakini pia Ibra naye amepata nafasi ya kutengeneza mahiti. Kwa sababu moja ya wanamuziki ambao wamefanya vizuri 2024 mwaka ulioisha ni pamoja na Ibra. Sasa kaletewa studio.
Mzee wa mtaa, kuna ngoma moja inaitwa Mtaa.
Sasa kaletewa studio. Imagine yale mahiti Ibra aliyotengeneza nje ya studio ya Konde Music Worldwide, kaletewa studio babu kubwa.
Chinga huyo.
Unafikiri 2025 Ibra atakujaje? Ni balaa hazuiliki.
Okay.
Lakini Konde alivyosema more stars.
More star.
Umeelewa tafsiri yake?
Sijaelewa.
Kuna wasanii wanakwenda kusaini pale. Si ndio maana ya studio? Sasa unakuwaje na studio alafu una wasanii pale? Sasa Konde Boy ile kuna kipindi alikuwa na tweet mwaka jana kwamba anataka kusaini wasanii wapi. Muda umetimia sasa.
Time is now.
Time is now. Ibra apate wadogo zake.
Okay. Sawa sawa. Sawa, Mwamba kama hivyo ameandaa studio. Tutegemee kuona baadhi ya wasanii wakubwa Tanzania kusogea pale kwa ajili ya kuandaa ngoma.
Watasogea. Watasogea vizuri sana. Ila wale wenye kisokolo kwinyu, wenye macho ya kuvimba ndio hawatosogea kwenye studio ya Konde Boy.
Kwa bwana mimi ndio mimi bwana mimi.
Wana macho ya kuvimba, wana roho mbaya, ndio hawatosogea kwenye studio ya Konde Boy. Lakini roho zitakuwa zinawauma kwa sababu ile studio inakwenda kutengeneza hit kibao.
Okay. Sawa, tumezungumza vitu vingi sana. Nataka unitajie studio bora ambayo yani kwa appearance inaweza ikashika namba 1 Tanzania.
Tanzania. Mimi bila kinyongo, bila mgagasiko, bila upendeleo na utimu, Konde Music Worldwide ni studio ya kwanza kabisa.
Konde Music Worldwide.
Worldwide ni studio number 1. Studio number 2 ni Next Level Music.
Hiyo namba 2 hiyo.
Hiyo namba 2. Studio number 3 ni WCB Wasafi.
Imeshika nafasi ya 3.
Ya 3.
Kwa nini?
Si, Next Level Music na Konde Gang wamefanya mapinduzi makubwa.
Okay.
Alafu inakuja Kings Music.
Hiyo namba 4.
Kabla Kings Music inakuja Puto Republic.
Pluto.
Puto Republic. Alafu baada ya Puto Republic namba 5 ndo Kings Music.
Tu.
Yeah.
Sawa sawa.
Hutaki sikulazimishi. Haya ni maoni yangu.
Ngoja, eh?
Kama kuna mtu hataki, yeye atiririshe comment, atoe maoni yake.
Wakupinga wapo.
Wapo hawakosekani. Atoe maoni yake, atiririshe comment.
Pimbi umevurugwa wewe.
Asikulazimishi uamini kile ninachokiamini mimi. Haya ni maoni yangu binafsi. Ni maoni.
Au labda ziwekwe wazi studio zote, yani zipostiwe, yani kila mwanamuziki ambaye anaona na studio aposti.
Zipostiwe mara ngapi? Zimeshapostiwa studio zote, nakwambia mimi Mr. Pimbi.
Wewe washaweka wazi?
Zote zimeshapostiwa. Kuna studio ambayo haijawahi kupostiwa.
Na ulishaona kabisa namna muonekano nini?
Nimeona mionekano yote, ndio maana nakwambia Konde Music Worldwide is number 1.
Okay. Lakini ndio imefunguliwa jana.
Number 1 nakwambia. Ile video fupi tu ile. Konde Music Worldwide is number 1. Ndio maana Konde huwa anajiita Konde Boy Komi number 1.
Ana maana kubwa.
We.
Ana maana kubwa anavyojiita ile Konde Boy call me number one. Ana maana kubwa sana.
Kwa hiyo ajiitiiti tu.
Ajititi ile lazima spirit ivae kwenye mwili na ufanye mapinduzi kweli kweli.
Okay.
Saluti kwa Konde Boy.
Sawa sawa.
Yes.
Naona B-Boy amekalia kiti.
B-Boy katulia kwenye kiti pale. Mwaka huu 2025 na 2026 watu wakae mkao wa kula.
Okay.
Nakwambia wajiandae vizuri. Unajua mwaka 2024 haukuwa mwaka mzuri sana kwa Konde Boy, na wenyewe ni kwa sababu ni mwaka ambao Harmonize aliamua kutengeneza muziki wa mama.
Yeah.
Konde hakuwa busy na kitu chochote.
Alikuwa na
2024 alikuwa anatengeneza muziki wa mama. Akawaacha, pambaneni huko, mimi niko kwenye muziki wa mama.
Mzee wa MS.
Sasa nikitoka hapo ni studio. Studio haya tukutane sokoni.
Okay. Sawa. Lakini jana baada ya mwanamuziki Harmonize kupost hiyo clip ya studio yake mpya, niliona pale Biggie aliposti kwamba new song is coming, new hit is coming.
Nimeona bana Biggie naye katishia.
Watu wanatishia kuachia ngoma.
Biggie katishia anaachia ngoma new hit.
Huyu anaonyesha studio, huyu anatizi
ngoma mpya.
Ngoma mpya. Kuna nini hapa?
Hapa kuna ushindani. Kuna ushindani wa hali ya juu kwa sababu mmoja kaonyesha studio, mwingine akasema new hit is coming. Ngoja tuone.
Hivi kuna mmoja anafanywa figisu hapa.
Watu tunataka wafiche studio isiwe story mjini. Watu wanataka wafunike, wafunue, wafanye hivi studio ya Konde Music Worldwide isiwe story mjini.
Okay.
Lakini hiyo ni ngumu.
Sawa sawa.
Yaani kwa ule muonekano wa studio ni ngumu. Ni ngumu kuificha ile studio isizungumzike. Ni ngumu, ni bonge moja la studio la kisasa.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini baada ya kuona new studio in town ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Studio mpya ikiwa maeneo ya Salasala. Nadhani kila mtu aliona siku ya jana Harmonize aliweka wazi kwamba bwana mwaka umeanza, nimefungua studio, na aliposti kabisa mtazamaji, kama mnavyoona mwamba akiwa studio anazunguka zunguka, anaenda pale ukutani kwenye logo kubwa limeandikwa Konde Gang Worldwide, au sio? Lakini pia Harmonize akiwa na new style ya nywele zake, tunamuita Asake wa Tandahimba huyo, ama Asake wa Chitoholi. Ukienda Nigeria kuna Asake wa Nigeria, ukija Bongo Bongo kuna Asake wa kuna Asake wa Tandale, kuna Asake wa Tandahimba, Chitoholi huko ambaye ni Harmonize.
Asake wa Tandale.
Kwa hiyo hapa sasa Tanzania tumepata maasake wawili, Asake wa Tandale, Asake wa Tandahimba.
Wawili, Tandahimba,
Kwa hiyo comment hapo chini unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Lakini pia unaweza kumpa neno moja Mr Pimbi. Huu mwaka Mr Pimbi afanye jambo gani ambalo labda mtazamaji utali appreciate kabisa? Je, maana sasa hivi naona kama kuna mabadiliko hivi. Mr Pimbi sasa hivi yupo kwa Simba huyu. Pimbi sasa hivi yupo kwa Simba, hayuko tena
Hapana, nimebalance tu mzani. Sio vibaya kubalance mzani.
Au sio?
Sio vibaya.
Shukrani sana.
Yes.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.